Katika siku ya leo tuko katika kanisa la Mtera ambalo liko katika mtaa wa Chipogoro. Hapa tumekuja rasmi kwa ajili ya upandaji wa miti. Zoezi la kupanda miti katika jimbo la kati mwa Tanzania leo ndiyo siku ambapo tunalihitimisha, na tumechagua kuja kulihitimishia katika eneo hili la Mtera karibu na bwawa ambalo linatoa umeme. Kwa kweli upandaji wa miti katika jimbo la kati mwa Tanzania tuliona kwamba ni jambo la pekee sana, la msingi na la maana, na hasa kwa kuzingatia kwamba hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapenda mazingira yetu yawe ya kijani kibichi, na hivyo kanisa la Waadventista wa Sabato kuunga mkono wazo hili la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jimbo la kati likawa na mpango mahususi kwa jimbo zima kuweza kupanda miti. Miti hii inapokuwa imepandwa itasaidia kwanza katika maeneo ya makanisa kuwa na vivuli, na hivyo washiriki watakuwa nakaa katika vivuli hivyo kwa baadaye, maana vitawasaidia hasa maeneo ambako hawana mahema, basi miti hii itawapatia vivuli. Sio tu kwamba hii miti itatoa vivuli tu, hii miti pia kwa baadaye kwa kanisa mahalia itawapatia kipato kama kanisa. Na hivyo makanisa mengi tuliona yana maeneo mapana na makubwa, alafu pia hayana kipato. Kwa hiyo ndio maana tukaja na mkakati huu ili kusudi makanisa haya ambayo yana maeneo yaliyo wazi yapande miti ya aina mbalimbali, na miti hiyo itakapokuwa imekuwa basi yenye matunda itatoa matunda, ile ya mbao itawapatia mbao, na hivyo wakiuza watapata fedha. Sio tu kwamba watapata fedha kama kanisa mahalia, hata jimbo la kati mwa Tanzania na lenyewe litafaidika na miti hii, maana kanisa likipata kipato, field nayo imepata. Na ndiyo maana tukaja na wazo hili la miti. Na hivyo basi nipende kutoa wito, hata kama tumekwisha panda miti na leo tunahitimisha zoezi hili, lisije likakomea hapa, liwe ni zoezi endelevu katika makanisa mengine yaendelee kufanya huduma ya upandaji miti, miti inayoleta vivuli, miti inayoleta matunda, miti inayoweza kuleta pia mbao kwa faida ya kanisa mahalia na jimbo kwa ujumla. Hivi ndivyo zoezi linavyohitimishwa hapa Mtera.
Amen.